ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Qala subhanahu wa ta'ala, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Leo karibisheni katika ukumbusho wetu wa leo, na ukumbusho wetu wa leo ni kisimamo cha sita kinachouliza swali: je, funga zetu na kusimama kwetu vimekubaliwa na Allah jalla jalalu? Na katika ukumbusho uliotangulia tulikuwa katika sehemu B au sehemu ya pili ya kipengele hiki cha sita, na leo tutakuwa katika sehemu ya tatu. Nani miongoni mwetu ashghalahu hadha alhajis? Yani kuwa tumezungumzia kuwa mtu Muislamu awe na hofu ya nini? Hofu baada ya kufanya amali. Je, hadha alhajis, je, hofu hii tumeishughulikia kukubaliwa amali au kurudishwa amali fi hadhihi alayam? Tumejishughulisha kwamba amali yangu imekubaliwa na Allah au amali yangu imerudishwa na Allah katika siku hizi? Wama minna lahaja lisanahu bidua, na ni nani miongoni mwetu ambaye lahaja, ambaye amekuwa ni mwenye kutaja na kwa kuendelea na kuhifadhi ulimi wake bidua, kwa kuomba dua, an yataqabbala Allahu minhu, ili Allah awe ni mwenye kumtakabalia yeye nini? Ramadhani yake Allah awe ni mwenye kumkubalia au kumtakabalia Ramadhani yake. Walikuwa watangu wetu wema, salafu na salih, as-salafu salih, watangu wema au waliotutangulia katika wema, yaduuna Allah, wanamuomba Allah sitatu ashhur, miezi sita, an yuballighahum shahr Ramadhan, ili Allah awafikishe wao mwezi wa Ramadhani. Yani tunaweza kusema ukirudia nyuma kwamba Shaaban, Rajab, Jumada al-Akhira, Jumada al-Awwal, Rabiu al-Akhira na Rabiul Awwal. Yani kuanzia Rabiul Awwal, hawa watangu wema waliotutangulia kwa wema walikuwa wanamuomba Allah awafikishe wao Ramadhani. Wanamuomba Allah awafikishe Ramadhani ili wapate kheri na baraka nyingi na rahma. Kisha vile vile thumma yad'una Allah, yani baada Ramadhan sitatu ashhur an yataqabbala minhum. Kisha walikuwa wanamuomba Allah miezi sita Allah awakubalie. Yani ikimalizika tu Ramadhani, mwezi wa Shawwal, Dhulqa'da, Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, wanamuomba Allah kwa miezi sita, ya Allah tukubalie Ramadhani. Je, jambo hili tumelizingatia na tumelifikiria na tukawa tunamuomba Allah? Bado tuko katika mwezi wa Dhulqa'da, ni mwezi wa pili tu baada ya kumalizika Ramadhani, ni mwezi mmoja na siku kadhaa au wiki kadhaa tu zimepita. Je, tunajikita katika kumuomba Allah atukubalie Ramadhani yetu, funga yetu na kusimama kwetu Ramadhani? Ikiwa hatujafanya hivyo, basi tuwe ni wenye kukariri ya kwamba Allah awe ni mwenye kutukubalia. Nasalullaha an nakuna min haulai alfaizin, tunamwomba Allah atujalie sisi ni miongoni mwa hawa waliofaulu.
Biidhnillahi taala, mpaka katika ukumbusho mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.